Katika kaunti ya Homa Bay imeimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali kuboresha afya ya hedhi kwa kuweka mbinu za kupunguza idadi ya mimba za utotoni katika eneo hilo. Akihutubia wakazi na wanafunzi katika shule ya msingi ya Kotieno katika kaunti ndogo ya Rachuonyo, waziri wa masuala ya jinsia Sarah Malit alisisitiza umuhimu wa kukomesha mimba za utotoni na kuimarisha afya ya hedhi.
Through provision of sanitary or menstrual products, this can help them to be in class and will reduce the rate of absenteeism from classes. And our girls now can confidently have facilities in school like safe spaces that we call safe toilets for them, where they can go and change their used sanitary products. And we as a county also are providing safe and clean water that is easily accessible to our schools and even the community at large. And therefore, we are hoping that we are going to manage the challenge of triple threat, that is HIV AIDS, or new HIV and AIDS infection, teen pregnancies, and early marriages.